Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada pendwa kabisa ya dharura. Je, tabibu wa kweli ni yupi? Ama tabibu mzuri? Samahani. Mashallah. Tabibu wa kweli ni yupi? Tabibu wa sawa ni yupi haswa, mtu ambaye tunasema ni tabibu na yuwapaswa kuwafanyia watu tiba na matibabu ni yupi tabibu wa kweli? Ndugu zangu, kwanza, ikiwa wewe ni tabibu na una uhakika na tiba zako, ama wewe ni sharifu na una uhakika na usharifu wako, kuna haja gani wewe ukatembea Tanzania nzima? Unajua vitu vingine mnawapa nafasi hata wale ambao wanaona mambo ya mushkeli wanapata la kuongea. Wallahi billahi alaik, wewe sharifu, kwa nini watu wasikufuate wewe kama unataka kutibiwa? Yaani unajua kuna vitu vingine vinaendelea mpaka mimi naona haya wallahi. Mimi siku moja nimetoka kwangu, nilikuwa nakwenda kufanya muamala sehemu za muamala. Pana uwanja mmoja nimekuta wamesema sharifu ametoka Tanga, sijui. Mtoto mdogo kwanza, huyo sharifu mwenyewe anakanyaga kanyaga aya za Qur'ani, ajui hizo hadithi, anazikanyaga kanyaga, akipatia kwenye kusoma aya atakosea kwenye tafsiri. Yaani kama vitu ambavyo mtu amemkadirisha anaforce. Alafu vitu vingine vina mushkeli ya ikhwana. Wanawatangazia watu kwamba eti tutatoa uchawi kesho, tutatoa uchawi, kwa hiyo kila mtu aje na 50,000 za Kitanzania. Yaani ni pesa nyingi, ni kama 2500 za Kenya yaani. Watu wameenda na pesa msululu. Nyie hawa mashehe ni wana hela nyinyi, ni wana pesa, na hizo hela ni za watu wajinga. Wallahi billah, za watu wajinga kabisa. Kwa nini mfanye matatizo ya watu kuwa ni kama kitega uchumi, nyinyi mpate hela, mtajirike, muwe matajiri? Yaani 50,000 50,000 msururu yaani mpaka pale sehemu ya ile miamala, yaani yule mwenye ofisi anakereka. Alafu nikasema wacha nione, nijifunze, mimi napenda kujifunza. Wakapewa zile abat mulk, zile mbegu za abat mulk kama mnazifahamu. Zile ni dawa za kuharisha. Yaani mtu kama hapati choo anatafuna zile ili aharishe. Hasa wanawaongopea watu kwamba zile zinatoa uchawi, na zile hazihusiani na kutoa uchawi. Zinahusiana na mtu kama apati choo ili aweze kuharisha. Ndio wamepatiwa watu. Na wanadamu sisi bwana, wallahu aalam, niseme tunaangamia kukosa maarifa. Mtu akienda kuona anaharisha, anatoa choo, basi anasema uchawi umetoka. Mbona anaharisha? Jamani, wewe kama una uhakika na tiba zako, una uhakika kwamba wewe ni sharifu wa kweli, kuna haja gani uitishe mikutano? Wanakuja sema tunakaa mkutano siku mbili, wanawatangazia kwenye spika makelele mengi mtaani, alafu siku mbili hawakai. Ah, tumebadilisha tunakaa, wakiona upepo na kupiga pesa, tumebadilisha tunakaa siku tatu. Ah, tutakaa wiki moja sasa. Ah, tumebadilisha, tumeona sasa kwa sababu watu wenye matatizo ni wengi. Ya akhi, subhanallah. Nikashuhudia wanasema kesho tutatoa kinga. Tutatoa kinga mtu huyu mmoja 200,000. Mtu huyu mmoja 200,000. Wanasema hata kama mume wako hawezi kuja, uje na 200,000 yake tutamfanyia. Na wanajua kudanganya, wanajua kuongea Kiswahili. Huo msururu wa hizo 200,000 200,000 yake hivi, utoke pale ushindwe kununua renji, ushindwe kununua V8 kwa msururu ule, utoke pale ushindwe jenga kasri la kifalme. Yaani sisi tunakosa sana maarifa. Hasa nyinyi ndio mnachafua hii tasnia ya tiba, yaani mwachafua hii tasnia ya tiba. Wewe kaa kwako, kaa tulia, wallahi billahi, kama wewe ni mtabibu watu watakujia na watafanikiwa na wataitana. Hakuna hata haja ya kusema jamani njooni sasa nimesema mje, mimi naona sasa mtakuwa mji, ndazalula sasa nitasafiri mje. Wai, tulia ofisini kwako, tulia nyumbani kwako, tulia ofisini kwako, watu watakufuata. Sasa yahe tena watu waja Allahu Akbar. Wakiona huu msimu wa korosho wanaenda Mtwara. Wanajua wananchi wana hela. Wakifika kule bwana, Wanasema imani, tunakuja sana dua la kondoo, andaeni kondoo. Kila familia inaandaa kondoo. Wewe tena kama ndo una shida na ndo una hela. Watu jamani, mtu anauza gunia 10 za korosho, mtu anauza gunia 10 za mazao yake, anapata milioni 10, milioni 20, anampatia shekhe. Shekhe anasema nyumba yako ina shida moja kubwa sana. Mimi sehemu moja nafundisha, mimi pia napenda kufundisha Qur'an. Pana sehemu moja huwa nafundisha Qur'an. Sasa nimekuta mganga mmoja yule mzee ambaye ametoa lile eneo nafundishia, tumeweka madrasa. Ana mganga anamwambia nyumba yako ina vitu vikubwa sana, naomba tupate milioni 5. Tukipata milioni 5 hii vitu vinatoka. Mzee amehaha. Mimi hajaniambia, lakini mimi nilijua. Na nikasema mimi niingilie kazi gani ya? Kama mzee maisha yake ni magumu, kula nyama ni mara moja kwa mwezi, na nyama yenyewe mbovu mbovu, hiyo mara moja kwa mwezi, nyama mafupa mafupa. Lakini alienda kuzipata, akauza maeneo, akauza, akapata 5 millions. Kampatia, alichomfanyia hakipo, hakuna cha kumfanyia, hakuna lolote. Mimi nakaa naangalia ya akhi, milioni 5 zimeenda. Jamaa kaenda kanunua pikipiki mpya, kanunua nini, maisha yake yanaenda. Ya akhi, jamani, tu tuna maarifa. Wakiona msimu labda wa kahawa, wanaenda kwenye sehemu za kulima kahawa. Bwana, huu ni msimu bwana wa mahindi, sijui twende Iringa, Mbeya. Msimu wa mchele twende Mbeya. Msimu wa vitunguu twende Singida. Ya akhi, jamani, jamani, jamani. Wana akili. Wakifika pale ni ma professional utapeli. Wamesomea utapeli. Wallahi, ndio maana hawadumu. Wakipata unachokitaka, wakishanunua milenji, wakishanunua minini, basi wanakaa na maisha yao wamelizika. Wanakana, jamani, sikilizeni waambieni. Mimi naamini wallahi billahi, riziki kama riziki yangu iko hiyo ni iko tu, mimi nitaipata. Yaani mimi sina kielele, mtu kuja mtu anaweza kaja kaongea na mimi masaa mawili ya snap hata 100 hata 50. Mimi wallahi kwa kazi yangu imefika kubwa. Mimi naweza tu mimi nikaweka sheria kuniona 200,000 na uwezo nikaweka hivyo. Na mimi sihitaji hizo, na uwezo. Lakini ya nini ya wewe ukiona mimi na haki, una haki ya kunilipa, kuzungumza na mimi, wewe nilipe tu. Ukiona hakuna haki, mimi naongea pumba au hamna cha kusaidia, wallahi nenda ya. Mimi naamini mbona silali na njaa? Mbona sitembei ya mguu? Mbona maisha yangu yanaenda? Hivi ndio mfumo wa maisha ulivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni badili insanu ala nafsihi basira. Mnatumia nguvu nyingi kuwavuta watu, vitisho vitisho, mnapita na maupepo, yakitokea mambo ya kidunia mnaenda nayo, mambo ya siasa. Ya kazi gani ya? Lakini kwa hiyo pia sasa nyinyi ndio mnasababisha waganga waitwe matapeli, watu wabibi waitwe matapeli, watu wa dua waitwe wahuni. Kwa sababu kama uhuni huu nimeusikia uhuni huu, eti mtu anaambiwa kesho, na kina mama ndo mnatumika sana, kesho mje na maji haya, maji mkija nayo mtaona mchepuko mme wako. Kina mama njooni na maji, mwanaume ukija na haya maji utaona mchepuko mkeo. Kwanza ni fitna, wallahi ni fitna za kufitinisha. Ujinga gani huo? Qurani zenyewe ya shada unaitia nini, sijui mada unaitia, hakuna usomi wote. Subhanallah. Eti unaambiwa kesho mje na ndizi. Mnazinyoosha kwa Mungu, alafu tasoma dua mwala, mkila mtatapika uchawi. Bwana nyie mambo gani haya? Yaani watu wanatumika hovyo. Ya akhi, mimi nimeshuhudia kwa sikio langu, naambiwa kesho njoo na udongo wa pale kwenu. Njoo nao udongo, mashehe hao wapo, wasema uje na udongo wa pale kwenu, ukija nao tunaufanyia dua, funga na sadaka 50,000. Wanaambiwa watu. Ya akhi, ikhwana ni wallahi. Na kwa nini haya mambo yanakuwa? Watu wanaamini katika miujiza, katika kudanganywa, drama drama nyingi nyingi sana, mte mte mtu, yani yale mambo yale, la, la. Watu ndio wanaamini na watu wanatajirika. Na mimi niseme pia hakuna haja ya kuita ni matapeli. Mimi nisema si matapeli, ni akili ya mtu katumia. Ndio maana siku moja nilishia kuimba shairi, nikasema, ndugu naomba pulika, akili nayo mtaji. Akili zao pia ni mtaji, akili zao pia ni mtaji. Sikuita matapeli, na ndio maana hawa wanaotapeliwa uwakuti siku moja wameenda polisi, wameenda mahakama, sababu wanajifahamu kwamba wao ni katika wajinga. Hata hiyo mahakamani utakavyoenda kuelezea watakuona wewe ni kichaa, huna akili, mpumbavu. Wallahi billahi alaika. Hasa tubadilikeni ndugu zanguni. Mimi hata sisemi kama haya eti hata eti kwamba eti nayafurahia haya mambo.
Hata sisemi kama mambo haya mimi nayapongeza, mimi nayachukia. Mambo haya yanadogosha elimu za watu, mambo haya yanafedhehesha, haya mambo yanafedhehesha, tukaonekana wote matapeli. Ukija kuzungumzia habari za nani, matabibu, habari za nini, habari za sijui tiba, sijui maruhani, unaonekana wewe bonge la tapeli. Mimi hapo mimi niseme jamani, wewe, kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake, tusiingiliane ya wewe shinda mechi zako na mimi nashinda za kwangu, alafu Mungu ndo anayehukumu. Nasaha muhimu ya akhi, hizo pesa mnazotapeli za watu mtakwenda kuulizwa na Mungu. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mungu. Nyewe watu mmekula, mama mjane hajiwezi, unamuomba 200,000, 500,000, milioni, anakupa. Na hizo milioni unazowapa anakupa na unamtapeli, huna unachomfanyia. Ikiwa sisi ni watabibu na tufanya kweli liajili Allah, kwa ajili ya Mungu, tukae majumbani mwetu tutulie, inshallah tutaitwa, tutahitajika. Ikiwa sisi tunafaa, watu watatufuata na watataka misaada yetu na watataka fatwa ya kwetu, watataka funguo yetu, ufunguzi, tuwafungulie mambo yao. Lakini si kwenda mashekhe amtulii, mnafundisha saa ngapi? Shekhe unafundisha saa ngapi? Unafanya murajaa saa ngapi? Wewe kama shehe unahudumia jamii wewe muda wote wewe mikoani tu, mikoani. Leo nitakuwa niko Mbeya, kesho niko Iringa, kesho kutwa niko wapi. Mkifika mnafanya miadhara ya kujificha kwenye dini, lakini mule mule mnauza madawa yenu, mnafanya mambo ya utapeli. Ya kazi gani ya? Na mimi niseme tu, hata wale ambao mnakosoa haya mambo, mngetumia usurubu huu hapa, kila mtu ashinde mechi zake. Nyie ambao mnasema ni matabibu, mkome kufanyeje? Mkome kuhusisha utabibu wenu na mambo ya dini. Mnafika kuna muhadhara tazungumzia habari za kuacha uzinifu au habari za kuacha riba, mambo ya namima, mambo ya zaka, lakini mule mule mnaweza kusema sasa ni muda wa dawa, kutakuwa kuna mashindano ya Qur'ani afu mnauza dawa, au mnasema sasa hizi dua. Hakuna. Jiwekeni wazi bwana, mimi ni mganga mtabibu. Jiweke wazi, mimi ni mganga mtabibu na nafanya mkutano wa uganga, nafanya mkutano wa kutibia watu, ieleweke hiyo hivyo. Lakini msianze na nyewe wa mashehe ambao umeshikilia nyadhifa za msikiti, nyewe mnazima kesho kwa Mungu, nyewe ndio mnawakaribisheni, nyewe ndio man tashabbahu biqaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni mojawapo. Nyinyi mnavyofanya wakawa karibu yenu, watu wanajua ni miongoni mwa wakwetu, kumbe falaisa minna, si katika sisi. Mnawapa maiki za msikiti, baada ya Ijumaa mnawapa wasalimie waumini, mnawasogeza, wanawapeni vihela, wanawapeni hela za soda 50,000, 100,000, zitakuja kukuunguzeni ndugu zanguni. Hizo 50,000 mnazowapa, wanazowapeni 50,000, 60,000, mnajaziwa mafuta kwenye magari, mnalipiwa kodi, mnawapa maiki kwenye misikiti mikubwa, mnawapa maiki. Waislamu wakiona mkaa kwenye zile mimbari kubwa kubwa, wanajua ni miongoni mwa sisi, kumbe sisi katika wao sisi ni wafanya biashara. Hata ukienda, wallahi mimi nimeenda, mtu shuhudia mimi, asema mtu maskini ambia lete 700,000, lete 700,000. Ya akhi, nyinyi muogopeni Mungu ya akhi. 700,000 mtu ajue hata anakula nini ya akhi, afahamu hata salama yake. Wewe mtabibu ndio saidia watu sasa, saidia, wape mtaji watu, wape vyakula watu, nunulia ya akhi, inshallah nunulia watu, alafu angalie huyu nichukue kikubwa, huyu nichukue kidogo. Hivyo ndivyo maisha yanaenda. Lazima wewe una elimu ya kufahamu hivyo. Wewe umekaa tu kujaza tumbo, kujaza tumbo, uongo kila siku. Leo tutafundisha nguvu za kiume. Nguvu za kiume zimeenda, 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 umeona soko inapotea, wameanza jini mahaba, dawa jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, imeenda, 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 imekuja bawasiri. Fanaudhu billahi min dhalika. Wallahi, kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi mwanafunzi wako Alhabibi Yahya, tazama salam wa jazakumullahu khairan.